Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mvutano ulishuhudiwa mapema leo katika jumba la Jogoo hapa Nairobi wakati viongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi walipoandamana wakitaka kupunguzwa kwa ada ya malazi katika chuo hicho. Wanafunzi walikabidhi ombi lao kwa katibu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala. Walilalamikia ongezeko kubwa kutoka shilingi 6,000 hadi shilingi 43,000 katika kipindi cha miaka mitatu. Katibu Inyangala alithibitisha kupokea ombi hilo, lakini akasema suala hilo haliwezi kutatuliwa kwa siku moja kama walivyotaka wanafunzi hao.
Now we are promising that we have submitted a petition to the PS, and also has confirmed that the CS has received the same petition. They are going to act on it. Our expectation is very simple, that by the time the first years are being admitted, the accommodation fee has been reduced.
This issue has been ailing us for more than 3 years now, and we have tried all forms of bureaucracies. It has reached a point now we will have to talk to the head directly for this issue to be resolved. Comrades, accommodation fee must fall.
Looking forward, we want to find out why the students walked out of that committee and encourage them to come on the table. Our experience has been that when we bring student leaders on the table to discuss issues, to bring out what they believe is best for the students, we resolve these issues very amicably.